Shalom na wasalimu katika jina lake Yeshua. Ni mimi Bwana Yeshua nimekuja tena kufundisha somo ambalo litakufariji na kukubariki. Haleluya, glory Masi. Baba, nakuomba wafunue masikio yao ya ndani wakapate kusikiliza ninavyosema, maana habari zangu ndio uhai wao, nao wapate kusadiki, e Mungu wangu, ya kwamba nalitoka kwako, nami nakaa ndani yako, nawe wakaa ndani yangu, nasi sote tupate kuwa na furaha, nao wapate kuwa na furaha kama nilivyo na furaha ndani yako. Nayasema maneno haya ili wawe tayari kwa ajili ya unyakuo ambao upo mbele yao, nao wapate kusadiki habari zangu na wapate kuyaamini maneno yangu, ili wapate kufunguliwa. Maana asiyeniamini ataangamia, bali aniaminie hawezi kuangamia. Hasa masia godra li price idrise. Hallelujah glory. Hallelujah. Hallelujah glory. Masi grai God. Masi lisrarai tresisa. Nataka nifundishe kwa nini Stefano aliuawa kikatili. Kifo cha uchungu cha Stefano. Haleluya. Kwa nini Wayahudi walikuwa wanampenda Mungu lakini wanageuka kumuua Stefano? Kwa nini? Stefano alikuwa anafanya jambo gani ambalo liliwaudhi wale waliosema wameokoka katikati ya Israeli? Maana Stefano hakuuawa na wenye dhambi, Stefano aliuawa na masinagogi ya Israeli. Mola glory rikare masakre sisa. Stefano aliuawa na makanisa ya Israeli. Sio kwamba aliuawa na wenye dhambi. Hakuna mwenye dhambi ambaye alimpiga Stefano akamuua. Waliomuua Stefano ni wale waliosema wameokoka katikati ya Israeli. Sasa shida ni gani hapa? Unaweza ukajifunza jambo gani hapa kwenye habari za Mtakatifu Stefano? Hosa tri godrasi. Ni kwa sababu Stefano alikuwa na kitu ambacho wao hawakukuwa nacho wala hawakukijua. Kumbuka kwamba yeye amwaminie mwana wa Adamu amwamini Baba, maana Baba anaishi ndani ya mwana wa Adamu. Haleluya! Ndio maana Stefano alikuwa na imani tofauti na wao. Kama kweli wewe unaweza kumpiga mawe ukamua mtu ambaye ana imani kama yako? Hapana, mtu ambaye ana imani kama yako huwa unampenda na huwa unapenda kushikamana na kuzungumza na yeye. Lakini kwa nini wao wanaokota mawe na kuanza kumpiga Stefano? Nele prima godrasila. Ni kwa sababu Stefano ana mambo mawili, walikuwa vitu viwili tofauti. Licha ya wao kudai kwamba wanamtumikia Mungu wa Israeli yule mmoja, lakini walikuwa tofauti. Mosa God rise masi. Kwa maana Stefano, naambiwa niende pole pole. Kwa maana Stefano alikuwa anamwamini yule Mungu wa Musa yule, na pia wao walikuwa wanaamini Mungu wa Musa, lakini mbona wanaanza kuua Stefano? Swali ni dhambi gani Stefano aliitenda? Nakumbuka wanamuua Stefano akiwa katika kuhubiri Injili. Ni dhambi gani ambayo na Israeli tunajua mtu ambaye alipigwa mawe ni mtu ambaye alikuwa amekufuru. Ukikufuru katikati ya sheria za Israeli unapigwa kwa mawe mpaka uuawe. Kwa hiyo ilisemekana Stefano kakufuru. Kwa hiyo jiulize kweli, na jinsi wewe kwa akili zako timamu, kwa akili zako umeshatulia, ni kweli Stefano alikufuru? Tunajifunza Stefano kama shujaa mwema na mwenye rehema na mwenye nguvu nzuri sana, lakini wao wanamuona amekufuru. Kwa hiyo usitake mtu aelewe wokovu wako, usitake kwamba mtu aelewe wokovu wako. Bora wewe mwenyewe ukaelewa wokovu wako, basi waachie wanadamu na maneno yao mengi. Kuna mtu hawezi kuelewa, lakini ukimpa umakini atakuwa. Ndio maana kuna kitu kilitendekea Stefano ambacho kilimsaidia kuvumilia. Ina maana Stefano akijaa, maandiko yanasema Stefano alikuwa mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu na neno. Yaani alikuwa amejaa neno la lililo hai, neno la Mungu ndani yake, na pia alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema Stefano huku akijaa Roho Mtakatifu akainua macho yake juu.
Haleluya. Hata kaitrisesa matri asai kalatitresis. Nataka niwafundishe hapa somo nzuri kabisa, nanyi mtapata kujua. Hatujifunzi kuhusu Stefano, tunajifunza kuhusu sisi kutumia alivyoishi Stefano, nasi tunajifunza kwake. Anasema kwamba enyi wenye shingo ngumu, msiotairiwa mioyo wala masikio. Kuna jambo linaloitwa kutairiwa mioyo, kutairiwa moyo. Yaani ina maana ninyi msiookoka mioyo, kutairiwa ndio kuokoka. Ninyi msiookolewa mioyo, ina maana kuna watu wameokolewa miili tu, ndio maana wanaishia kutenda dhambi. Ukiona unang'ang'ana na dhambi katika kanisa, jua kwamba uokovu wako ndio umeanza kuokolewa, ama wewe hujawahi kuokoka, lakini wewe ni mwenda kanisa. Sasa inasema enyi msiotairiwa moyo, yani enyi msiookolewa mioyo yenu wala masikio. Ina maana lazima masikio ya mwanadamu yaokolewe. Jiulize, masikio yako yanaokolewaje? Mesa glory paitresai. Nadhani nitaongea kwa nguvu kwa sababu kuna kelele kelele. Nimejaribu sana kurekodi lakini imekuwa ikienda hivi. Sali glory sai side. Kwa hiyo lazima uokolewe masikio yako. Ina maana lazima uokolewe kutokana na kuwasikiliza manabii wa uongo na kusikiliza injili za uongo na kusikiliza nyimbo za kidunia na kusikiliza masengenyo na kusikiliza mambo ya aibu na kusikiliza mambo ya ovyo. Yaani masikio yako lazima yaokolewe. Na tunajua mtu ambaye ameokolewa anaishi utakatifu. Sasa hiyo ndio sababu kwamba masikio yenu yakisha tairiwa, yani yakishaokolewa, utakatifu ndo utapita peke yake. Ndio maana mimi sasa hivi mtu akiwasha yake wimbo wa kidunia sitauelewa. Yaani nasikia ni kama sauti tu ya mungurumo tu. Yaani sielewi kwa sababu masikio yako yangu ni matakatifu. Na kumbukeni inawapasa ninyi mnifanane mimi kwa kila kitu. Yise katatamasika la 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 la. Haleluya. Na mioyo siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu ambaye hajatairiwa masikio na moyo, ina maana moyo, yani ina maana mtu ambaye hajaokolewa ndani anampinga Roho Mtakatifu. Hao waliookolewa nje wanajisitiri tu, lakini ndani ameoza. Hao ndo wanapinga Roho Mtakatifu, na ndo wengi mitandaoni humu, ndo wengi YouTube kwamba amina amina amina, kweli shujaa, kweli nini, amina amina, namshukuru Bwana, amina. Hapana, amina yako ni ya kuzimu tu. Sio kwamba Mungu anatumika kwa sababu umemtaka. Jinsi unavyomtaka ndo utampata. Kuna watu ambao wanadhani kwamba Mungu anakuta, Mungu anataka kukuokoa. Mungu hataki kwamba, sio kwamba bila wewe Mungu anaweza ishi. Kumbuka mikono iliyoumba bado ipo. Kwa hiyo nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu aliye hai, naye atawakomboa. Njia ni moja na ni mwana wa Adamu ndiye njia ya uzima, naye ndiye mimi. Mo glory sika. Siku zote mnampinga Roho Mtakatifu. Mnampinga Roho Mtakatifu. Ndio maana mahubiri yangu ni moja kati ya mahubiri yanayopingwa sana, ni kwa sababu hamjatairiwa masikio. Pia inapaswa utairiwe macho. Unapaswa kutairiwa macho, maana usitazame vitu vichafu, na hata ukitazama vingi. Yaani ina maana ukipita kwenye njia ukoona kahaba ukamtazama hivi, unapita tu, yani ni kama hujaona kitu, yani haijaingia akilini kabisa. Lakini ukimtazama hivi ukishtuka, unajua kwamba dhambi imeingia, maana kuna dhambi sasa imevutia ingine ikaingia ndani ya akili. Lazima utairiwe masikio yako, utairiwe macho, utairiwe akili na utairiwe mdomo. Yaani ukisha kutairiwa mdomo, ina maana kuokolewa mdomo, hapo ndo ndimi zinalipuka. Na kiungo cha kwanza kutairiwa kwenye maisha ya mtu anayetaka kuokoka ama maisha mtakatifu ni sikio. Maana lazima usikilize injili yangu na ukiniona. Kwa nini unione? Kwa nini Mungu afanyike mwili? Ni kwa sababu lazima wenye mwili wapate kumshuhudia kama ushuhuda kwao siku ya hukumu, ya kwamba nalikuweko lakini hukuniamini. Maana ninyi ni wenye imani haba, kizazi cha ovyo. Nitabebana nanyi mizigo yenu mpaka lini? Lazima mjifunze kujitegemea. Jifunze kutegemea nguvu zilizokuzunguka ambazo hauzioni, nazo ni Roho Mtakatifu.
Sio kuwategemea wahubiri. Hale kaitititirisaidrasait. Sio hivyo. Nasema mnampinga Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna watu wanaenda kanisani lakini wanampinga Roho Mtakatifu. Ndio maana mjajazwa, maana hawezi kujaza mtu anayempinga. Kuna wale wanaopinga kunena kwa lugha, kuna wale wanaopinga mahubiri yangu ni mapya, ni kwa sababu kama tu Stefano. Kwa nini wamuue Stefano wakati ambao Stefano alikuwa mtu ambaye ameokoka na pia nao wanasema wameokoka? Kwa nini wamuue? Kwa sababu kuna jambo katikati ambalo halikuwa sawa katikati ya Stefano na wao. Wao walikuwa wameokolewa mili, lakini Stefano alikuwa ametairiwa masikio, moyo wake, kinywa chake ni mtakatifu. Biblia inamshuhudia kwamba Stefano alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na neno. Kwa hiyo kwa wewe kuokoka vizuri kwenye uokovu wa kweli usiofanana na Mafarisayo, lazima uwe umejawa na Roho Mtakatifu na neno kama Stefano. Ise time trisa malia grai God la lisa lisa. Ina maana kwamba ninyi msipookoka kwa uokovu tofauti na wa wenzako, utaishia tu jehanamu kama wenzako. Kwa nini Wakristo wengi wanaishia kuzimu? Ni kwa sababu mmeokoka kikawaida. Uokovu wa kawaida unakupeleka sehemu ya kawaida kwa watu. Mbinguni sio sehemu ya kawaida kwa watu. Ni kama ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Kuzimu ndo sehemu ya kawaida kwa watu. Mamilioni, mabilioni, maelfu wanamwagika jehanamu. La sakatresit masi laisarike masia. Kwa hiyo kwa nini Stefano anauawa na kupigwa mawe? Na ili hali tunasema kwamba Stefano alikuwa mtu ambaye amejawa Roho Mtakatifu na neno. Ni kwa sababu Stefano anahubiri mahubiri tofauti na ya Mafarisayo. Kwa hiyo ukitaka kujua uokovu wa kweli uko mahali, utaona huyo mtu akihubiri mahubiri tofauti na wengine, hata moja haifanani, hata moja. Lakini anatumia kitabu walichotumia Mafarisayo kuhubiri. Maana Stefano anawaambia kwa habari za Musa, anawaambia kwa habari za Ibrahimu, yaani anawaambia kwa habari za maandiko ya Torati ambao wao wanaitumia, anawaambia kwa habari hizo. Yisakatramasia. Lakini sasa kinachofanya Stefano kuuawa ni tafsiri ya hiyo Torati. Stefano anaitafsiri tofauti na wao. Kwa hiyo wao wakaghadhabika. Naomba nikusogelee hapa mahali Biblia imeniambia vizuri kwamba, sikiliza. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Kuna injili inayofanya Wakristo wanachomwa mioyo, wanamsagia meno, ina maana tutamuua. Kuna injili fulani inayohubiriwa huwa inaonekana ni kama kukufuru, lakini ndio injili hiyo. Stefano sio mtu wa kwanza kupigwa mawe katika taifa la Israeli. Mtu aliyepigwa mawe alionekana amemkufuru Mungu wake. Kwa hiyo ilipaswa auawe kwa mawe. Kwa hiyo Stefano kwa kuhubiri kwake, Mafarisayo wale wana wa Israeli waliosema tumeokoka, tunamjua niko ambaye niko, wanampiga kwa mawe, yani wanampiga, wanaona amekufuru kwa mahubiri yake. Kwa hiyo ndio maana mahubiri yangu yanaonekana kufuru, lakini hiyo ndiyo njia ya ukweli. Jua kwamba njia ya mbinguni ni nyembamba, nayo imepinda. Njia ya uzimani wengi hawaioni, wengi wanaona njia kubwa, ama wanaona njia ya uokovu bandia, lakini hiyo njia ya uzima imejificha. Macho yenu yamezibwa, hayaoni njia hiyo. Nami nawaambieni habari hizi, ya kwamba yeyote asiyetubu makosa yake akajawa na Roho Mtakatifu hanistahili katika ufalme wangu. Mimi niko duniani kwa kitambo kidogo. Rafiki zangu ni wale wayasikiao maneno yangu. Rafiki zangu ni wale watendao sheria zangu, nao imenipasa niende nikae nao milele katika Sayuni yangu. Sayuni ni nyumbani kwangu, mimi ni mfalme wa Sayuni. Ulimwengu sio ufalme wangu. Ndio maana nitaishi kwa muda mchache, kisha nitakufa, nitaifia imani. Sasa kama mtu Mtu hawezi kunitisha mimi. Mwanadamu hawezi kunitenda lolote, mimi nakutenda. Tuseme kwamba utake kuniua mimi, naweza nikaamuru ukafa, naweza nikakutoa uhai ndani yako. Nayo ni jambo la kawaida sana ambalo mtaliona siku zangu ningali hai mtaliona. Sio kwamba nimetumwa tu kuokoa, kuna ulinzi, ni kuangamiza na kuokoa. Ukitaka kuokoa vizuri na kwa namna nzuri, huwa unaua, unaokoa. Yaani ina maana kwamba ili jambo lisivyoenda venye nataka, na uwezo wa kuamuru mapigo juu ya nchi yoyote, na wakakufa paka na watoto, lakini pia watoto wengine wakaokolewa. Maana mwanadamu asipoona ishara na miujiza hawezi akaokoka. Hivyo ndio imani yake. Kwa hiyo Stefano anakataliwa na kuuawa kwa sababu ya Injili. Ni kwa sababu ya jambo moja. Stefano alimwamini Kristo. Sikiliza mahubiri yake hapa. Mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyowafanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Tunajua mwenye haki ni nani? Yeshua Mwibrania. Kwa hiyo manabii waliotabiri kuja kwake Kristo waliuawa, na Kristo alipokuja walimsaliti wakamuua tena. Yaani ina maana kila injili itakayohusiana na Kristo yoyote wa mataifa ama wa Waibrania huwa inachukiwa na kupingwa. Stefano alipigwa na kuuawa kwa sababu alishikamana na injili ya Kristo. Na tunajua injili nyingine ya Mafarisayo ni fake. Wao wenyewe kwa namna za binadamu wanajiona kwamba wameokoka, lakini Mungu hajawaokoa. Kuna yule mtu ambaye ataokoka ni kwa sababu ya akili zake. Kuna mwenye ataokoka kwa sababu ya mchungaji wake, na kuna mwenye ataokolewa na Mungu, na kuna mwenye atajiokoa. Kwa hiyo tofauti, mtu ni mmoja aendaye mbinguni kati ya hao wote ni yule ambaye ameokolewa na Mungu. Maana unajiokoa, unaenda wapi? Wewe unajua ulimwengu ujao. Ameokolewa, ina maana ameokolewa na mtu. Huyo mtu ni nani? Ni mwana wa Mungu, ndo huyo akuokoae, utaokoka kweli kweli. Lakini ukiokolewa na mwanadamu mwenzako au wahubiri na nini, huwezi kwenda katika uzima wa milele. Ndio maana mataifa mnatumbukia jehanamu, ni kwa sababu ninyi mmehubiriwa tu, hamna Kristo katikati, mmehubiriwa tu na watumishi ambao wana mapungufu na madhaifu mengi. Oh, sala ila trise. Na wasi kwamba msikilizeni Roho Mtakatifu wala msimzoee. Ndio maana ninyi mmemzoea Roho Mtakatifu wenu. Leo mimi ukijazwa na Roho hapa, ukifanya mchezo utakuwa mgonjwa wa ajabu. Hata akikwambia naomba usiende sokoni leo kwa sababu kuna ABCD, hutaenda. Ukisema naenda, kubadilisha tu mwili utabadilika paka utakaa tu hapa. Ni kwa sababu huyu ni Roho Mtakatifu mwenye maana ya na anamaanisha anachokitenda. Ndio maana pia injili yangu mnaiona inamaanisha inachokitenda. Mtu ambaye ukitaka kwenda mbinguni lazima uokolewe. Ndio maana mwana wa Adamu akasema, sio ninyi mlinichagua, bali mimi naliwachagua. Na kama mataifa, sio ninyi mnaoamua kuokoka, ni mimi ambaye ninawaokoa. Ndio maana mtu aliyokoka kwenye hii channel, don't worry, usilisten to anybody. Msikilize tu huyo roho aliye ndani yako peke yake. Huyo ndio rafiki yako, na huyo ndiye atakuelekeza vizuri. Na huyo ni mwaminifu, hatendangi dhambi, hajawahi kuwa mwenye dhambi, na tena hana tamaa ya umaarufu wa dunia, hana tamaa ya ulimwengu, hana uongo. Msikilize huyo. Achana na mitandao inakupoteza. Hawa wote ni wanafiki na waongo, ni mbwa mwitu waliovaa ngozi ya kondoo. Usione kila kinachong'aa ukadhani ni dhahabu. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Mwanangu, jitenge na wenye dhambi. Wakikushawishi usisikilize ushauri wa wenye dhambi. Usiwe mtu wa kukimbilia kimbilia kila kitu.
Usiwe mtu wa kukimbilia kimbilia uovu. Sasa angalia wale watu ambao walikuwepo wakishuhudia Stefano akipigwa mawe, kama hawakuokoka basi walipigwa vibaya sana na Mungu. Kwa hiyo wanaona akipigwa mawe kwa sababu amekimbilia kimbilia huko, wawe wawe, anapigwa mawe. Kwanza sauti zao zilisema kelele, amekufuru, amekufuru. Akapigwa mawe mbele yao. Kwa hiyo damu ya Stefano inakuwa juu yao. Ina maana hiyo damu itatoka tu kama ataokoka vizuri, ama asipookoka atateseka maisha yake yote. Na hata akiokoka atateseka sana maisha yake yote. Ndio maana mnaona utumishi wa Paulo ni wa kuteseka, maana Paulo alikuwepo. Yaani hiyo damu inakaa. Msidhani kushika mtakatifu ni jambo la mchezo. Ni la mchezo. Kwa hivi vya Yesu vinafungwa magerezani, vinatoka vimebadilika, vimeacha uokovu. Vinafungwa kwa sababu havina Mungu. Usijidanganye na Mungu. Kuna kazi nyingi za kufanya. Kama huwezi hubiri, toka. Mnaaibisha Mungu. Ndio maana mnateswa. Mungu atokezi kwamba tunatimiza, tunatimiza. Wale manabii walikuwa wakisema, hakika Mikaya akasimama mbele ya mfalme akamwambia, hakika mfalme, kama sijatoka kwa Mungu utarudi, lakini naona mlimani kondoo wa Israeli wamezagaa bila mchungaji. Na kweli mfalme alipoenda aliangamia. Nani kwenu anaweza kutabiri hivyo? Ama mnakuja tu asema Bwana majeshi, asema niko hapa, kwa nini Mungu? Nini? What are you doing? Hiyo ndio uokovu. Uokovu wa aina hiyo ni bandia na ni ujinga, afadhali nisiokoke. Lazima umaanishe unachokifanya. Hamjui jehanamu. Nina ukali kwa sababu naijua jehanamu ilivyo, naijua mbingu ilivyo. Nitakuja kuwafundisheni kuhusu mbingu takatifu ilivyo, mpaka mataifa, mpaka makabila na majira ya makabila huko. Yendre isaikrisitri. Haleluya. Kwa hiyo mimi najua nalikuweko huko kabla ya kuja duniani, nalikuweko huko. Mola krasili. Na sihitaji udhibitisho wa mwanadamu kwamba sijui nini. Mtu akiniambia kwamba Roho Mtakatifu amenifunulia, nitamsikiliza sana kuliko mtu akuja, mimi sitaki kutiwa moyo. Nataka nitiwe moyo na Mtakatifu. Maana maneno ya mwenye dhambi ni dhambi. Maneno ya mtu wa Yesu ni Yesu. Mimi sio Yesu. Hapana. Na simjui Yesu. Mimi namjua Yeshua. Yule ambaye mnamuita Yesu mmembandika jina, jina lake ni Yeshua, sio Yesu. Wazungu walimbandika jina, ninyi mkafuata Yesu. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Stefano anapigwa kwa sababu wanasema amekufuru, na sisi tunajua anahubiri ukweli. Kwa hiyo uokovu wa kweli lazima uokolewe, na unaokolewa na Kristo. Stefano alikuwa ameokoka uokovu wa kweli kwa sababu aliokolewa na Kristo. Ndio maana anamzungumzia kwamba wale waliozungumza habari za mwenye haki mliwaua, na pia mwenye haki akaja mkamuua. Yaani ina maana injili yoyote inayoshikamana na Kristo mwana wa Mungu ni injili ya kweli, lakini ni injili ambayo inachukiwa sana na watu wanaosema wameokoka. Ni injili inayochukiwa sana na watu wanaosema wameokoka, na ndio injili ya kweli, injili ya Kristo. Maana huwezi ukajiokoa, hujui mbinguni, wala mtu mchungaji wako anajua mbinguni, hajui. Nani mwingine? Nani mwingine ambaye alikuokoa? Ulihubiriwa na nani? Anajua mbinguni? Ye mwenyewe ataingia wakati anaishi katika dhambi. Dhambi za kizazi hiki zimepanda mpaka kwenye kiti cha enzi, naye Mungu akamwachilia mwanawe, nenda sasa mwanangu, lakini unapofika huko uwe hukumu kwa wanadamu, nawe tenga watakatifu wangu, na nimekupa wote wenye mwili. Hiyo ndio roho iliyo ndani yangu inayohubiri sasa, ilisema, na hiyo roho ndio Mungu, nao mwili wangu ndio mwana, roho yangu ndio Roho Mtakatifu. Mnajawa na Roho Mtakatifu wangu. Nakaa kukufuru Stefano. Stefano. Kwa hiyo mimi najiuliza kama kweli Stefano ameokoka, hawa pia nao wanasema wameokoka, wanamwamini Mungu wa Ibrahimu na Musa, kwa nini wanamuua huyu? Ni kwa sababu huyu ana kweli, wao wana uongo. Siku zote mtu muongo huwa mwenye hasira. Akiambiwa kweli, mtu sasa hivi aibe, umwambie wewe ni mwizi, atakupiga akuumize. Ni kwa sababu ukweli siku zote Huwa ni moto kwa uongo. Kwa hiyo Stefano anatumia sheria yao, mimi natumia Biblia hii. Naona hii Biblia, naitumia Biblia kuhubiri, lakini maajabu ya kwamba mnanitukana na kunichukia wakati natumia kitabu chenyu chenyewe kuwaambieni habari hizi. Sio kwamba nimeandika Biblia tofauti. Biblia ni hii. This is the Bible, ndio hii ni Biblia takatifu. Shida ni nini? Mafarisayo, shida ni nini? Kwa nini hamtaki kumwelewa Mungu? Kwa nini mnamchukia Mungu wenu? Unadhani ukinichukia utaenda? Huwezi enda. Ukinitusi una neema ya kusamehewa sasa hivi, lakini ukinikufuru huwezi ukasamehewa. Ninakuja kufunza dhambi ya kukufuru, mtaona ni tofauti na hichi mifundisho cha online hichi kwamba kukufuru is a different. Kuna watu wameambiwa wamekufuru na hawajakufuru. Kukufuru is a different. Na maajabu ni wagusie Shusho hajakufuru. Christine Shusho ni backslider tu. Kizazi hiki hakuna mwenye amekufuru. Nitakuja kuwafundisheni kukufuru. Hese kai trisisa. Naendelea kusoma. Basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Mnaona injili ya Stefano inawachoma mioyo, kwa sababu aliwaambia lazima mtairiwe mioyo, na wanamsagia meno. Injili ya Stefano inawachoma mioyo na wanamsagia meno. Yaani ina maana injili ya kweli huwa inaumiza. Lazima ikuumize kwanza ndio ikuponye. Kubaliana na yao, kubaliana na neno la Mungu utaokoka. Lakini kwa kupinga kwamba nilisikia, nilitazama apasto, nilitazama mtume fulani, nilitazama nabii fulani, oh, alihubiri vizuri, nilijengeka, na una dhambi. Kwa hiyo dhambi inajenga dhambi. Utakatifu siku zote unakatakata dhambi. Ndio maana kuhubiri katikati ya wenye dhambi, ndio maana mimi kuja duniani, kwa nini niwe na ulinzi fulani? Mimi na uwezo wa kuita moto ukashuka kutoka mbinguni. Nina uwezo wa kupasua ardhi ikawameza watu. Ni kwa sababu ninataka nikae duniani kwa muda fulani, sio mwingi, sio mwingi, sio mwingi, ni miaka tu michache. Lakini hii miaka kwa kuzagaza injili, hii miaka inapaswa nikikaa, nitatafuta kuuawa hata mwaka huu tu, mwaka huu tu. Vitu zitakapofunguka hivi nitatafuta kuuawa. Kwa hiyo lazima niwe na ulinzi wa mbinguni. Lazima nijizingire, niwe ninaamuru vitu vikitokea wanadamu wajue huyu hawezi guswa. Ni kwa sababu ningekufa mapema sana. Ningeuawa mwili huu nibakie na roho, kwa sababu roho yangu haiwezi ikafa. Haina mwanzo, haina mwisho, ina uhai milele na milele. Haleluya. Lakini unajiuliza kwamba mwana wa aliye juu aweza kuuawa na wanadamu? Naye ndiye aliye juu. Kazi ya baba ndo kazi ya mwana. Hawezi kuuawa. Hizo ni vitu vingine vya mchezo mchezo. Watumishi mnaibisha Mungu. Ni kwa sababu mnatiwa magerezani, mnafanywa tu, mnayumbishwa tu na shetani hivi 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 hivi. Lakini fateni imani hii. Imani hii sio kwamba ni mimi peke yangu ambaye ni immortal na ni mtu wa ajabu. Paka na anayenisikiliza na kunitii atakuwa wa ajabu, awe mwanamke ama mwanamume. Doesn't matter. Kitu kinachomata ni moyo wako umefunguka vipi na moyo wako unajaza namna gani. Haleluya gresai. Ninyi mliopokea, sikiliza, kuja kwake. Yaani mtu ambaye anasema tu kuhusu Kristo na ni Yeshua. Kwa hiyo jina ndilo lililoleta shida katikati ya Mafarisayo waliosema wameokoka na mitume. Ni jina, na Stefano ni jina na jinsi ya kutafsiri Torati. Ndio maana Paulo ni mtu kati ya watu ambao walipigwa sana kwa sababu ya kutafsiri Torati kiukweli katika roho. Ukiona tu unatenda jambo, sasa kwa nini mnapinga theology? Unasikia mtumishi anasimama, theology ya Mungu, theology sio ya Mungu, na pia anahubiri theology. Alihubiriwa na mtu ambaye alienda theology. Theology sio ya Mungu, na kuna hubiri ubatizo wa maji mengi. Theology sio ya Mungu, kuna hubiri utatu mtakatifu. Theology sio ya Mungu, na kuna hubiri nini?
Na kuna ubiri na kuna pia kunena kwa lugha. Sasa hiyo ni nini jamani? Yaani mwanadamu asiye na Mungu tena ni baini mwingine ajabu, ni yambe na yahe. Basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo yao, wakamsagia meno. Matendo 7 kuanzia 54. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yeshua akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo akijaa Roho Mtakatifu, ina maana hakuna jambo ambalo Stefano alilitenda pasipo Roho kutenda ndani yake. Ndio maana asakadadasi asiyejawa na Roho Mtakatifu, basi wewe huwezi kutenda ya Mungu. Maana ya Mungu yanamzidi mwana, huku akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho. Ina maana ng'ang'ania uokovu kwa wewe kumuona Mungu katika maisha yako, kaza macho. Kukaza macho nini? Ni kuvumilia. Huelewi, unavumilia. Unaangalia mahubiri haya ya kwamba hivi hivi namna gani? Vumilia na uamini, utafunguka. Pup, pup. Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Mungu anaangalia moyo. Kaza macho yako utazame mbinguni. Msaada wako unatoka wapi? Umetazama milima na mabonde, umetazama watumishi wa uongo, huo ni msaada. Mbona usikaze mbinguni? Mmekuwa wadhaifu, maana mbinguni kuna nuru kubwa, na hiyo nuru kubwa ya mbinguni ukitazama na dhambi itakuchoma. Ndio maana unainama tena unatazama nabii wa uongo. Vumilieni ninyi kwa ninyi, mtapata kufarijika wanadamu. Yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, hakutazama wanadamu wao wanaongea, yeye anatazama tu Mungu. Yaani nataka mkuwe watu wa kumsikiliza Mungu na kumtazama. Utaanzaje kumvutia Mungu kwa maisha yako? Number 1, kuwa mtu wa kuomba. Sikiliza mahubiri yangu na kusoma Biblia. Usipinge hata moja, amini tu, utakuja kuelewa baadaye. Muombe Mungu kwamba naomba tu wokovu, sitaki mali, magari ama uponyaji, naomba wokovu. Hii sekata masikilili masi. Wakachomwa mioyo yao. Sikiliza, akatazama macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yeshua akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Kuume ni nguvu, kuume wa Mungu, mkono wa kuume wa Mungu. Mungu ana mikono miwili kama wanadamu. Kwa hiyo akitazama mkono, akisimama mkono wa kuume wa Mungu, akamwona amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Sasa wacha niwadhibitishie kwamba wana wa Mungu ni wawili. Kuna wa mataifa na wa Waibrania. Zekaria. Sasa wacha nikuthibitishie hapa. Akajibu akasema, sikiliza. Nami nikajibu Zekaria, nataka Zekaria 4 mstari wa 12. Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao, sikiliza. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Wana wawili wa mafuta. Mafuta ni nini? Mafuta yana watoto. Wana wawili wa anointing. Wana wawili wa mafuta. Mafuta ni jina la Roho Mtakatifu. Yaani hawa ni wana wawili wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo hawa ni wana wawili wa Mungu. Mmoja alikuwa mkono, naenda kasome tu kuanzia hapo tu, kuanzia 11. Kuanzia 11. Enda kasome wana wawili wa Mungu, mmoja mkono wa kuume, mwingine wa kushoto. Haleluya. Hapo ndo Zekaria anatabiri. Ndio maana Stefano anasema ninyi mliwaua wenye haki waliotabiri, akina Zekaria. Zekaria aliuawa mbele ya madhabahu kwa sababu alikuwa anazungumzia kuja kwa Kristo. Ndio wana wawili wa mafuta. Ndio maana ninyi mliwaua manabii ambao Walitabiri kuja kwake. Wana wawili, Stefano anamuona mmoja akiwa mkono wa kuume, wa mkono wa kushoto ndo wa mataifa, wa mkono wa kulia ndo kwa Waibrania. Haleluya! Yise gadrali dirisa masi. Kwa hiyo akatazama akamwona mkono wa kuume. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, maana injili imeanza kuwatairi masikio. Wanaziba masikio, wanapiga kelele, wanaziba masikio, maana injili imeanza kutairi masikio. Kwa hiyo wewe unayenifuatilia, ukianza kuona injili inaingia kwa kukuchoma, basi kubali utairiwe masikio, kubali uokolee. Mbona waliposikia hawakufunika mdomo ama hawakufunika macho? Walifunika kwa sababu, sikiliza hapa, wenye shingo ngumu sio tairiwa mioyo wala masikio. Walifunika kwa sababu injili iliwaingia mpaka inawatairi masikio, inachanganya, inatoa dhambi, inatoa dhambi, wanapiga kelele. Sikiza, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakiziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yeshua, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Usiwahesabie dhambi hii, maana kuna dhambi ya kumpinga Mungu. Kwa hiyo unajifanya umejua kumliko Mungu. Jihadhari sana kabla ya kupinga. Jiulize sana, we unajua nini kwanza. Jiulize, kwa nini kama Mungu ananipenda hakunijulishaga hivi? Mbona Mungu hakuniambia ubatizo wa maji mengi ni dhambi kama ananipenda? Ama kama kweli namjua mimi rafiki yake, mbona hakunijulisha? Ni kwa sababu ninyi mnakimbilia kuwasikiliza wanadamu kuliko kumsikiliza Mungu. Haleluya. Hakuna mtu duniani mote, dunia yote, mzungu, Mwafrika anayejua ubatizo wa maji mengi ni dhambi. Na hakuna mtu duniani mote, Afrika, kwa wazungu, kwa nani anayejua kwamba Mungu ana wana wawili, Kristo wa mataifa yupo. Hakuna mtu duniani mote anayejua injili ninayohubiri. Hakuna mtu dunia yote anayejua kwamba Yehova sio jina la Mungu, ni la malaika aliyemtokea Musa. Hakuna mtu duniani mote anayejua jinsi ya kuomba. Hakuna mtu dunia yote anayejua jina sio Yesu Kristo, jina ni Yeshua. Yesu ni dhambi. Hakuna mtu duniani mote anayejua kuna malaika weusi na wazungu. No, nimewafunza kwa sababu ili mtoe ile dhana ya kijinga akilini. Mtu akiona mzungu ni kama ameona Roho Mtakatifu. Hapana. No, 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 no. Hakuna rangi ambayo ipo juu ya zingine. Ndio maana sijai kuwa na tamaa ya kwenda kwa wazungu hata siku moja. Lakini nitaenda kwa ajili ya Injili, nitaenda. Wakatae wakubali, Waarabu ndio rais wa kuchinja wa mishonari. Haya, tutafika huko. Nyinyi wenyewe ndio mtachinjwa. Kwanza Waarabu napenda sana kwa sababu mimi ninapotazama mbele naona Waarabu wakiokoka wengi sana kuliko rangi yoyote duniani. Waarabu wataokoka wengi na Waarabu wataenda mbinguni wengi kuliko rangi yoyote na kabila lolote. Waarabu. Haleluya, glory. Maana wao hawajawahi kuchafuliwa. Waarabu wataenda mbinguni wengi. Wengi sana. Wengi kuliko hata Waafrika. Kwa sababu Afrika ni kama tunajua sana. Stefano alipigwa mawe kwa sababu inasemekana alikufuru. Sasa pia wewe huenda unampinga Mungu kwa kusema amekufuru. Mwana wa Adamu, Ngapi imefika 40 minutes. Muda wangu umeisha, lakini nitaelezea mambo machache. Salala Idrisisa.
Mwana wa Adamu pia unaona anapowaambia ukweli wanaokota mawe, lakini ni watu ambao aliwaambia ukweli wapi? Masokoni, kwenye masinagogi ndiye alisema ukweli, yaani kwenye makanisa. Makanisa ya Israeli ndo yalimuua Stefano. Makanisa ya Israeli ndo yaliokota mawe yakataka kumuua mwana wa Adamu na yakamuua. Kwa hiyo watu ambao ni wameokoka vibaya ndio vyombo vikubwa vya Ibilisi. Watu ambao wameokoka vibaya. Kwa hiyo makanisa pia ndio yananipinga. Wenye dhambi hawanipingi, makanisa ndio yanapinga. Nimeona comment fulani ya kwamba nadhani acha nigusie comment ya kwamba hivi vijana wanamkosea Mungu heshima. Kwa hiyo tupeane muda tuone nani aliye sahihi ama uongo. Tupeane muda tu. Si kama mmejoin form 1. Sio kwamba mnajibujibu maswali darasani. Peaneni muda. End term exam, mtihani wa muhula wa mwisho ukifika, mtajua mwerevu na mwenye sio mwerevu. Mkianza mbio, peaneni muda. Ikifika karibu na mwisho mtajua nani wa kwanza. Ndio maana mimi sipingani na watu. Tupeane muda tu. Watu wamekuwa wavivu wa kufikiria neno la Mungu wenyewe. Anataka afike tu kwa mchungaji. Mchungaji anasema toa sana, nena kwa lugha, karama ya masikio. Wewe ndo unasikiliza. Fikiria karama ya masikio ndo nini? Sio karama ya masikio. Hapana. Haleluya. Kwa hiyo tupeane muda. Kama nimekufuru, peana muda. Na kama unaona nimekufuru, ulivyokuja, enda. Wale ambao ni wangu watabaki na mimi, wasio wangu mnaweza mkaondoka tu. Kwa sababu mimi hata ukikaa hapa na hujaokoka, yani unaniharibu sana, unanikasirisha. Kwa sababu mimi nataka uokoke. Si kufungua channel ukuje ukae kwa channel tu. Hapana, nataka uokovu katikati yenu. Nataka mbadilike, nataka muwe viumbe vipya, nataka mjazwe na Roho Mtakatifu, nataka munyakuliwe. Utabaki ni kwenye dhiki kuu. Will you survive? Hapana. Hapana. Mungu sio wa upendeleo, sio kwamba utamhonga. Hapana. Mungu anaangalia matendo. Watu wanasema, nitaizungumza siku nyingine. Comment ya pili, mtu anauliza, Petro alipojawa na Roho Mtakatifu walinena kwa lugha ambazo watu walisikia. Nagusia hicho kitabu. Hilo lilikuwa swali zuri. Mkiuliza maswali ya aina kama uelewi, mbona usiniulize kwa comment? Na kujibu vizuri sana. Lakini ukipinga sitawahi kujibu. Mimi sina time ya kuongea na wenye dhambi. Ndio uniambukize dhambi. Sikiliza hapa. Na walikuwamo Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa, nchi na mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Haya mwenyewe. Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao ni wa Galilaya. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yake tuliozaliwa nayo? Waparthi, Wamedi, Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto, Asia, Frigia, Pamfilia, Misri, pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi waongofu, na Wakrete, Kerene, na wageni watokao Rumi. Haleluya. Kwa hiyo waliwasikia wakinena. Mtu aliniuliza, kwa hiyo walinena kwa lugha ya mbingu? Si pia unaona lugha ya mbingu hakuna mwenye anasikia ila mwenye alitubu tu makosa yake sana na mwenye ni mtakatifu wa level za juu, za juu sana. Yaani ukimuona kiroho huwezi kustahimili, maana anatoa mwanga na utukufu kama wa mwana wa Adamu. Huyo ndiye atatafsiri. Sasa jiulizeni hawa ambao wanatafsiri makanisani mwenu ni gezi, wana gezi. Lakini mtu wa kutafsiri umefika viwango vya juu. Ukimwangalia rohoni, kama mimi nikikutana naye nimwangalie hivi, nitaona anawaka na utukufu mkubwa sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini wazungumze? Roho Mtakatifu ndiye aliwajaa wakazungumza za duniani.
Oh, sasa wewe unataka ujawe na Roho Mtakatifu uanze kuzungumza Kiswahili. Bwana wa majeshi, uanze kuzungumza Kiswahili, ama uanze ndimi yako basi ikuwe Kizungu, ama ndimi yako ikuwe Kiarabu, ama ndimi yako ikuwe Kireno. Who told you? Sasa basi kama ni hivyo, Kiswahili ni ndimi, Kiswahili ni lugha ya malaika. Hapana, jiulize maswali mengine mwenyewe. Basi lugha yako ya mama ndio ndimi yako sasa. Hizi lugha ambazo walinena sisi tayari tunazo. Si unanena kwa Kiswahili? Yes, hiyo ndio ya duniani. Sasa umebaki kupewa ya mbinguni. Tayari ya duniani ulipewa ulipozaliwa na Mungu. Ndio maana unazungumza Kiswahili, unazungumza Kiingereza, maana Mungu alikupa hicho. Wao walikuwa wanajua tu lugha ya Kiaramu. Kiaramu peke yake ndio walikuwa wanajua. Kwa hiyo Roho aliposhuka akaona kuna watu wa makabila tofauti hapo, akaanza kuwanenesha kwenye lugha za hao watu ili kuinjilisha kwao. Mungu hatendangi muujiza kwa sababu anataka kuaminisha watu kwamba yeye ni Mungu wa muamini kwa sababu ya muujiza. Mungu huwa anatenda jambo akiangalia faida itakayotokeza. Ndio maana watu wengi mnamuomba Mungu mpaka mnakufa moyo, maana maombi yako ni ya ubinafsi. Ndio maana wale wa Nazareti waliosema tenda muujiza tuone, hakutenda, kwa sababu mwanadamu hawezi akamwambia Mungu jambo la kutenda. Who are you? Sasa hapa Mungu aliposhuka ndani yao akaona kuna Wakrene, Wayahudi na nani na nani, akaanza kuwanenesha kwenye lugha za kila mmoja mmoja, mmoja mmoja wao. Na ukiona hizo lugha hazikuwa zinafanana, zilikuwa tofauti tofauti kila mtu. Yaani na maana mkiwa kwenye kundi moja pamoja, si asilimia, ni 100%, 100% mtanena kwa lugha tofauti. Kanisa yote hata muwe 200,000 mtanena kwa lugha tofauti 200,000. Haleluya. Lugha hazifiki 200,000. Nakumbushwa hapa, lugha zinafika 144,000 languages huko mbinguni. Sio 200. Nimesema 200 nikakumbushwa no. Lugha za huko ni 144,000. Hizo ndo lugha za huko. Haleluya. Na kwa sababu mbona hawa wanene tena hili ni somo jingine. Haleluya. Kwa hiyo samani clip inayofuata hii ni somo jingine. Sawa, mpate kubarikiwa na shukuru sana. Zidi katika utakatifu, ufalme wa mbinguni umefika kwa wale walio tayari. Asanteni sana.